Hatuwezi kufika mbinguni tukiwa na hii miili tulionayo sasa hivi. Inafika wakati ambapo roho na mwili vinatengana, yaani kifo kinatokea. Na kawaida kama tujuavyo, kifo hakipendezi, kifo hakibagui, kifo kinatisha, kinaogopesha. Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa kule kwenye bustani ya Getsemani, alianza kutoka jasho la damu, maana aliona kilicho mbele yake, kifo kinakuja. Lakini alipokea hali ile, akajiweka mikononi mwa Mungu na akamwambia Mwenyezi, ikiwezekana kikombe hiki kinipite, lakini si kama nitakavyo mimi, ila utakavyo wewe. Kristo alikubali kifo, na ndiyo maana tukimwangalia pale msalabani ameinamisha kichwa chini. Katika hali halisi ya maisha, unapokubaliana na kitu unainamisha kichwa. Hata mtu anapoongea, kama anakubaliana na kile ambacho anachoongea, mara nyingi tunainamisha kichwa, wala hatufanyi namna hii, hatunyanyui kichwa juu, ila tunainamisha kichwa. Kristo alinamisha kichwa akikubali kifo kimjie. Ndugu zangu katika Kristo, katika maandiko matakatifu tunapewa matumaini inapokuwa ni swala la kifo. Na kama tulivyosikia katika somo la kwanza, mwenye heri ngawa amekufa kabla wakati wake atastarehe. Kumbe mtu afe katika umri gani, lakini kuna kustarehe ambako anakusubiri huyu mtu. Na pia tunaambiwa kwamba uzee uliokamilika sio miaka mingi. Uzee uliokamilika sio miaka mingi, bali maisha safi. Ndivyo tulivyosikia, bali maisha safi. Hivyo haijalishi kwamba mtu ameishi miaka mingapi, cha maana ni maisha safi. Kuna faida gani kuishi miaka 80, 90, 100 na ukaipoteza roho yako? Afadhali ukaondoka katika dunia hii na miaka ambayo si mingi, lakini ukaenda kustarehe kama somo lilivyotuambia. Miaka michache lakini starehe inakusubiri. Padre Haule amekufa bado kijana, miaka bila shaka 57. Hii ni miaka michache. Hata ile ambayo katika Biblia haijafika miaka 70, ukiwa na afya njema 80, huko hakufika. Lakini cha maana ni kwamba mtu aishi maisha safi, na ikibidi kuondoka katika ulimwengu huu ukiwa na miaka si mingi, ni jambo jema, maana Waweza kukaa katika ulimwengu huu kwa miaka mingi na uovu wa dunia hii ukakugeuzia nia, kama tulivyosikia, ukakugeuzia nia. Ndugu zangu wapendwa, katika dunia hii tunamoishi, hata kama uwe na nini, hakuna furaha kamili. Hakuna furaha kamili katika ulimwengu huu. Furaha iliyo kamili tunaipata huko juu kwa Muumba wetu. Mtakatifu Agustino aliwahi kusema, umetuumba kwa ajili yako na mioyo yetu haiwezi kutulia mpaka itulie kwako. Basi ndugu zangu, ndivyo ilivyo. Hapa duniani hatuwezi tukawa na furaha kamili. Hapa duniani hatuwezi tukapata kitulizo, ni mpaka huko juu aliko Mwenyezi. Huko ndiko ambako twaweza kupumzika, twaweza kukaa kwa starehe. Ndugu zangu, maisha yetu kama waamini tunao sadiki, tunaoamini katika Mungu, ni kwamba maisha yetu ni kama mbio za wakimbiaji, ni kama mashindano. Na wale ambao wanaokimbia labda wanazunguka uwanja mara kadhaa, na anayefanikiwa basi anapata tuzo. Kuna kuzunguka, na ukifika mwisho unapata tuzo. Na huwezi kupata tuzo kama katika kuzunguka unaamua kufanya shortcut. Yaani badala ya kufanya mzunguko unakimbia, unafika mahali, badala ya kuendelea ule mzunguko unakata, unafupisha njia ili uwahi. Huwezi kupata tuzo. Hii ina maana kwamba maisha yetu kama Wakristo kuna kupambana. Kwenda mbinguni si swala la bahati nasibu. Si swala la bahati nasibu kabisa. Bahati nasibu mtu anacheza ama anapata ama hapati. Sio hivyo. Maisha yetu kama Wakristo na kwenda mbinguni kuna kujitahidi, kuna mapambano kama hao wanariadha ambao wanapambana. Lazima tupambane ili siku moja tuweze kupata hiyo tuzo. Hiyo tuzo hatuwezi kuipata bila kupambana. Na Bwana wetu Yesu Kristo anatupa matumaini. Anatupa matumaini. Anasema wale ambao Baba alimpa hatampoteza hata mmoja. Wale ambao Baba alimpa hatampoteza hata mmoja. Na tena anasema kwamba ameshuka ili aje afanye mapenzi ya Mungu. Na hayo mapenzi ya Mungu ni yapi? Kwamba wale wote wanaomwamini wasipotee, bali wawe na uzima wa milele, awafufue siku ya mwisho. Kumbe Kristo anatupa matumaini kabisa. Yeye ndiye uzima, yeye ndiye ufufuo. Kama tulikufa pamoja naye kwa njia ya ubatizo, kama tulivyosikia katika somo la pili, basi na Kristo alifufuka, basi na sisi Pia tutafufuka. Swala la ufufuko, ndugu zangu wapendwa, ni la msingi, ni senta katika imani yetu na sio kitu cha pembeni. Ufufuko au ufufuo ndio senta ya imani, ndio kiini cha imani yetu, sio kiambatanisho. Na wote tumekuja hapa kwa sababu hiyo, kwa sababu tunaamini katika hilo kwamba kuna ufufuo na kwamba tumekuja hapa tumuombee mwenzetu ili kusudi siku ya mwisho huyu Bwana wetu Yesu Kristu apate kumfufua kama alivyoahidi kwa wale ambao wanamwamini. Padre Haule aliamini katika Kristo tangu pale alipobatizwa na akaishi maisha yake kama Mkristo na kufikia daraja takatifu ya upadre na kufanya kazi zake za kichungaji kama padre. Aliishi maisha mazuri ya Kikristo. Tunaamini kwamba kwa sababu aliamini katika Kristo, Kristo atamfufua siku ya mwisho. Ndugu zangu katika Kristo, kwa wale ambao walimjua Padre Haule, ni kwamba Padre Haule alikuwa ni mtu mpole. Alikuwa mpole. Hakuwa mtu mwenye hasira. Alikuwa ni mtu mnyenyekevu. Hakuwa mtu wa maneno mengi, maneno machache. Zaidi sana, hakuwa mtu ambaye alipenda kujikuza. Hakuwa mtu ambaye alipenda kujikuza. Kwa Kiingereza ile kuboast. Hakuwa mtu wa namna hiyo wa kujikuza. Alikuwa na unyenyekevu wake. Na kingine ambacho kwa kweli tunajifunza kwa huyu baba ambaye leo tunamwombea ni hiki kwamba dhoruba zinazotukabili katika maisha, katika maisha kuna dhoruba. Kila mmoja anapambana na dhoruba. Dhoruba ambayo unayopambana nayo au inayokukuta katika maisha yako, unaikabili kwa namna gani, kwa jinsi gani? Yeye huyu anatupa mfano mzuri kwamba unapokabidhiwa na dhoruba katika maisha yako, endelea kumwamini Mungu na endelea kuwa na matumaini, usikate tamaa. Endelea kumwamini Mungu, uwe na uvumilivu na kuwa na matumaini, usikate tamaa. Siku zitakuja au siku itakuja, dhoruba itatulia. Ndicho ambacho tunajifunza kwa huyu baba, jinsi ya kukabiliana na dhoruba katika maisha yetu, kwa moyo wa uvumilivu, kwa moyo wa matumaini, tukiamini kwamba siku njema inakuja. Ndugu zangu wapendwa, tunapomwombea ndugu yetu Padre Haule, basi na sisi tujipe nafasi ya kutafakari maisha yetu. Kama tunavyomwona baba amelala hapa mbele akizungukwa na umati wa watu namna hii, siku yaja mimi na wewe unayeniangalia, unayenisikiliza, itakuwa hivyo. Maana kifo hakina ubaguzi. Hakuna namna nyingine ya kwenda mbinguni kama sio kupitia kifo. Hamna.
Kwa hiyo ndugu zangu, tutafakari hicho pia kwamba na sisi siku yaja tutakufa. Maandiko matakatifu yanatuambia kwamba taa zetu ziwe zinawaka ili Bwana atakapokuja tuweze kumlaki. Taa zetu ziwe zinawaka. Na tena maandiko matakatifu yanatuambia kwamba kesheni, manake hamjui siku wala saa atapokuja mwana wa mtu. Kwa hiyo tunapomwombea Padre Haule, na hivyo hivyo taa zetu ziwe zinawaka na tukeshe kila wakati, hatujui muda wala saa. Tunajua kwamba tutakufa, lakini hatujui ni lini tutakufa. Kifo chaweza kuwa cha ghafla. Wengi waliposikia Baba Haule amefariki, walikuwa wanajiuliza kulikoni, amepata ajali au kitu gani kimempata? Mbona ghafla? Mbona hatujawahi kusikia ameugua si miezi, miaka, lakini tu ghafla tumesikia amehama katika ulimwengu huu. Maandiko matakatifu yanatuambia kesheni, maanake hamjui siku wala saa. Hatujui siku wala saa. Na kwa sababu hatujui siku wala saa, tujiandae kila wakati, kila dakika, tuwe makini kujiandaa. Uione kwamba dakika inayokuja labda ndio mwisho wako. Tujiandae kwa kifo, ndugu wapendwa. Baba yetu ameondoka kwa amani hapa duniani kwa sababu alipata zile huduma zinazopasika kwa Mkristo katika safari yake ya mwisho. Alikuwa na bahati yake. Je, sisi bahati ya namna hiyo itatukuta? Hatuna budi kumwomba Mungu hivyo kwamba siku ya mwisho tupate fursa na sisi kupata huduma hizi ili kusafisha njia yetu ya kwenda kwa Baba. Tujitahidi kila wakati kuishi maisha yenye kumpendeza Mungu. Kila wakati maisha yenye kumpendeza Mungu. Tunamwombea leo, siku nyingine ni mwingine anaombewa. Ndugu zangu, taa zetu ziwe zinawaka. Maisha yetu kama Wakristo yawe safi, na hata hiyo siku ikija hakuna wasiwasi, hatuna wasiwasi, hatuna shaka. Siku inapokuja hatuna wasiwasi, tunainamisha kichwa kama Kristo, tukikubali kifo kije, maana tunajua kwamba kifo ndiyo daraja la kwenda kwa Baba, ndio daraja lenyewe hilo. Tupo katika safari ya kwenda mbinguni kama Wakristo, tupo katika safari ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo tudumu waaminifu katika safari hiyo, tudumu waaminifu katika safari hiyo ili siku moja tuweze kufika mbinguni. Basi ndugu zangu wapendwa, isiwe ni leo tu tunamkumbuka huyu baba, hata siku za baadaye tuendelee kumwombea, maana tunaamini kwamba siku moja tutakutana naye huko mbinguni kwa Baba, ambako kuna furaha zisizokuwa na mwisho, kuna furaha zisizokuwa na mwisho. Na katika ibada ya misa tujiombee, ndugu zangu wapendwa, Mwenyezi Mungu atujalie kifo chema. Tumsifu Yesu Kristo.